BMG, PamojaDaima.
Inaonekana wahanga wakubwa wa vitendo vya ulawiti na ubakaji ni watoto. Na watu hawa mara nyingi vitendo hivi wanatendewa na watu wanaoaminika, wenye mahusiano ya karibu. Anaweza kuwa wajomba, anaweza kuwa wazazi, anaweza kuwa viongozi wa dini au walezi na ndugu. Kwa hiyo mimi nitoe wito, hii tabia ya familia nyingi kukaribisha ndugu na kulala sehemu moja na watoto imebainika kuwa ni chanzo. Kwa hiyo tuchukue tahadhari mbalimbali. Ilijitokeza katika moja ya kisa kwamba hata haya magari yanayokuwa yanabeba watoto kwenda shuleni, hawa makondakta na madereva pia uje huwa wanapata mafunzo ya ziada ya udereva, kwa sababu katika kisa kimoja kuna mmoja wa kondakta alikuwa na tabia ya kuchukua watoto anampeleka nyuma ya kiti, alafu anaanza kumlazimisha kufanyia, na mtoto huyu mara nyingi anachukuliwa wa kwanza ikiwa alfajiri sana, na inakuwa pia ni wa mwisho kushushwa. Kwa hiyo mara nyingi anabaki peke yake, wanaanza kumchukua akiwa peke yake. Kwa unaweza kukuta anachukuliwa saa 11, alafu wanapoanza tena kuanza kushusha watoto anakuwa ni wa mwisho kufikishwa. Kwa hiyo wazazi wengi wanaamini wakilipia usafiri wa watoto wao, kwa mfano wanaosoma shule binafsi, kwamba huenda wametimiza na itakuwa salama. Tunapaswa kwenda zaidi ya hapo. Changamoto ni nyingi za malezi. Watoto wana makundi mengi sana ya hatarishi. Kwa mfano sasa hivi limezuka wimbi la watoto wengi kufanya sherehe za birthday kwa makundi, na makundi haya mara nyingi wanatafuta pesa kwa ulaghai kwa wazazi na unakuwa hujui, lakini wanapokwenda huku wanakunywa pombe na wanafanya vitendo vya ngono. Kwa hiyo ufuatiliaji wa watoto katika mazingira ya shule unahitaji kuwekewa umakini na walimu na walezi. Wanapokuwa nje ya shule tufuatilie mwenendo wa watoto. Kwa kweli tatizo ni kubwa sana.
BMG, PamojaDaima.